Habari mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na ripoti kutokea kijiji cha Ibuga, na nyuma ya kamera yuko Mwafrika akihakikisha tunapata matukio yote kutokea katika kijiji hiki. Lakini wakati tukiendelea na majukumu yetu, tumekutana na kiongozi ambaye ni mjumbe katika kijiji hiki anayefahamika kwa majina ya Jackson Nuhu Budondi ambaye ametuletea vurugu wakati tukiendelea na majukumu yetu, na hali ilikuwa hivi.
Shosho.
Hebu rekodi pamoja nisikie sauti.
Sauti inaingia.
Tena inakuja.
Okay, endelea.
Nakwambia hivi, mwambie Abduli Usalama Taifa.
Endelea.
System iko pale pale na mimi niko recording bado vile system kamera iko sawa.
Tuliishia wapi? Tuliishia wapi?
Lakini mwambie bado niko salama.
Na tuendelee na hicho ni kipindi mwanangu.
Bado vile vile lazima kazi yangu nimalize. Alafu mwambie sisi Simamia TV
Unaendelea kurekodi?
no. Just record it. Yeah, I am here with him.
Wewe ujumbe wako unafikisha kwa nani kwanza?
Huu ujumbe naufikisha kwako wewe, ulikuja kurekodi bila sababu za msingi.
Basi shika mic ya ongea tukusikilize.
Mwambie muhusika.
Nipe.
Haya, ongea maliza hapo ili tupishe wengine waongee. Haya, ongea.
Naongea kwa nani?
Sasa ulikuwa unaongea hapo, ongea sasa.
Kamera sio hapa, ongea.
Uniwekee, yani uniwekee sumu ya kwenye mic bila kuisikiliza vizuri.
Ongea bwana.
Ongea sasa.
Wewe.
Si una shida ya kuongea.
Wewe maliza sasa.
Ongea sasa.
Imetokea iko vizuri.
Namba mic yangu.
Ujumbe
Hiyo mic ongea, ikiondoka unaongea.
bado iko salama kabisa.
Tuheshimiane.
Kuanzia kwa mkurugenzi.
Nakuomba tuheshimiane brother.
Ninachoweza kushukuru Mungu ni kiongozi mmoja mdogo tu, ila sio mdogo, ni mkubwa sana katika kijiji hiki, ambacho vile vile ninakubali kwamba nilimpokea jana mtendaji wa kijiji kupitia kwenye kikao cha mkuu wa wilaya Ngara.
Sawa, basi hatujaingilia mambo yako. Tunaomba tuache tumalize kazi yetu. Brother, bro, tunakuheshimu.
Wewe fanya hivi, mimi sio brother, mimi nakujua, unajua.
Sawa, utatusimulia tukimaliza. Tutakusimulia ukimaliza. Hatujuani, tufanye hivi.
Mlikuwa mnajua eti kale kanye tu nawacheka nyinyi bwana, mmenituma sehemu fulani eti nikale nikanye mfanye vya kwenu.
Basi tuache tumalize kazi yetu.
Sio hivi, sisi mwaipo hivyo.
Brother, tuheshimiane basi.
Ona na wewe ni Simamia TV, system iko vizuri, isipokuwa mipaka.
Shida iko wapi?
Uonyeshe kitambulisho hawa watu.
Brother, hebu tuheshimiane.
Hata mimi nimekuheshimu sana, hata mimi nimekuheshimu sana.
Tuheshimiane. Wewe umenikuta hapa? Umenikuta hapa?
Nimekuta hapa.
Umenikuta hapa? Eh.
Kwa nini nimekuta hapa
Umenikuta hapa nafanya kazi yangu. Umenikuta hapa nafanya kazi yangu.
mzawa na mgeni kwamba mimi?
Tulishia wapi?
Endelea.
Ehe, tuambie hali ikoje?
Hali ni salama. Tunamshukuru Mungu.
Ni kipindi sasa kimepita. Unaweza kutuambia mabadiliko na vitu vingine kama hivyo.
Ndio maana nimekuambia kwamba hapa navuruga kamera sasa.
Mabadiliko ni vizuri, ni kwamba katika
Ndio maana nakwambia kwamba wakati wa kwanza mliona nani?
viongozi wetu wana ushirikiano.
Sasa issue ni kwamba fanya unachokifanya.
Viongozi sasa hivi wana ushirikiano, viongozi wanapatana.
Shosho. Alafu angalia sama.
Hivi unajua ukipasua unaweza kulipa.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kutokea, huku kauli zingine tukikatisha kutokuziweka hewani kutokana na kauli hizo kutokuwa nzuri. Kutokea hapa katika kijiji cha Ibuga, mimi ni Anko G. Endelea kutazama vipindi vyetu vinavyotokea hapa.